Washtakiwa wawili ambao ni Eliza Benard Odila na Pamela Asunga Otangi walishtakiwa kwa kosa la kufanya ukatili kwa watoto watatu ambao wana umri chini ya miaka 10 na majina yao yamehifadhiwa. Eliza alishtakiwa kwa kosa la ukatili dhidi ya mtoto kinyume na kifungu cha sheria namba 169A kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili kanuni ya adhabu, akidaiwa kuwafanyia ukatili watoto hao watatu. Mshtakiwa wa pili Pamela Asunga Otangi alishtakiwa kwa kosa la kushiriki kutenda kosa kwa kudaiwa kuwapokea na kuwatunza watoto hao siku ya tarehe 30 hadi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2023 ili kusaidia Eliza Benard asikamatwe na polisi. Kosa la ukatili lilidaiwa kufanyika kati ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2020 na tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2023 katika mtaa wa Obwere, wilaya ya Rorya, mkoani Mara. Baada ya mahakama kupokea na kuchambua ushahidi, iliridhika kwamba upande wa mashtaka na umethibitisha kosa la ukatili dhidi ya watoto hao watatu. Baada ya mahakama kujiridhisha hivyo, imemtia hatiani Eliza Odira adhabu ya kifungo cha miaka 5 jela na kuwalipa fidia watoto kwa kila mmoja kiasi cha shilingi 500,000 fedha za Kitanzania. Mshtakiwa wa pili ambaye ni Pamela Asunga aliachiwa huru kwa ushahidi wa mashtaka kutokuthibitisha kosa aliloshtakiwa bila kuacha shaka. Mbele ya hakimu mfawidhi mkazi wilaya ya Rorya, Hakimu Tumaini Marwa, mshtakiwa alijitetea kuwa ana uvimbe tumboni, hivyo hatoweza kutumikia gereza, lakini bado mahakama imemtia hatiani. Watoto wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya KMT iliyoko Shirati. Endelea kufuatilia Cleo24 TV kwa habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.